Serikali kupitia Wizara ya Afya, Ofisi ya Waziri Mkuu na Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Michezo na Mkoa wa Dar es Salaam, tunaazimisha wiki ya kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza ambayo inaanza rasmi leo tarehe 11 mpaka tarehe 18 jijini Dar es Salaam katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Na mwaka huu tumekuwa tuna kauli mbiu inayosema usijisahau, jali afya yako. Kama serikali imeweka msisitizo mkubwa zaidi katika kuzungumza na kujenga hamasa kwa watu wenye umri mkubwa, hususan wazee, na lengo ni moja, kweli tuna ongezeko la umri wa kuishi kwa Watanzania, na ongezeko hili linaambatana na magonjwa yasiyoambukiza, kwa sababu magonjwa haya yanaanza mara nyingi watu wanapokuwa na umri mkubwa. Kwa hiyo tumekuwa na siku maalum leo na wazee wetu, moja kwa ajili ya kuwakumbusha na wao pia kwamba hata kama umefika miaka 50, umefika miaka 60, hili lisikufanye ujisahau na kutojali afya yako. Lakini la pili, kupata busara zao na maarifa kutoka kwao ya namna gani wameweza kudhibiti magonjwa haya, lakini pia kupata ushuhuda na namna ambao wengine waliopata magonjwa hayo namna walivyoweza kukabiliana nayo, lakini pia kuwajengea hamasa wazee wenzao, lakini pamoja na vijana namna ya kuweza kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza.
Hili nimejifunza mengi sana. Kwanza nimejifunza katika mkusanyiko wa wazee. Wazee, faida moja tuliyopata kujuana wazee wa wilaya ya Ilala. Tumekutana, tumewakuta viongozi wenzetu, kiongozi wetu wa wilaya ya Ilala ambako kwenye la wazee. Tumefaidika. Moja ni yale maelekezo tuliyoyapata. Afya yangu ni juhudi yangu mimi mwenyewe. Ni lazima nijue afya inatunzwa vipi. Sawa. Sasa ile moja ya kunipa elimu mimi na kunihamasisha ninapokaa mazoezi muhimu, na hilo ndio la kwanza katika maisha. Sawa, bila mazoezi mwili haukai sawa. Kwa mfano sisi tupitia pitia kwenye mambo ya ujeshi ujeshi kidogo, alhamdulillah. Ndio maana tuona tungali wakakamavu kwa sababu ya afya.
Yaani tumefurahi sana, tumewekwa katika mwenendo mzuri. Nashukuru sana mheshimiwa wetu kutupangia tamasha kama hili, na tumetembea vizuri, yani tumepata kama mwamko. Kwa hiyo sisi kama wazee pamoja mimi na wenzangu wote, yani tumeshukuru kwa kutukaribisha na kutuamsha tupate mwamko kama hivi. Tushajua, tumeshaambiwa tutembee, tume mazoezi, hii tujikinge na maradhi.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, na Idara ya Tiba, sehemu ya magonjwa yasiyoambukiza, kwa kushirikiana na wadau.